Mtangazaji na msanii official Baba Levo kwenye upande wa Instagram anafahamika kama hivyo, lakini wengi wanamfahamu kama Baba Levo aka Chawa Pro Max, anapenda kujiita hivyo ama Blue Chawa. Sasa ni miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kuviandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kumuhusisha bosi wake ambaye ni DiamondPlatnumz, na hii ni kuhusiana na taarifa ambayo ilikuletea pale awali na ya usajili wa watangazaji akiwemo Maulid Kitenge, lakini pia Gerard Hando. Sasa Baba Levo amechukua ukurasa wake wa Instagram kuandika yafuatayo. Ameweza kuposti pale, ameandika Diamond ametumia milioni 375, bado wengine wawili. Akaweka emoji za kucheka, lakini akaandika Sheikh Mansour. Hii ni nickname mpya ambayo anajiita DiamondPlatnumz, yani akiashiria kwamba amekasirishwa bana. Na Baba Levo akaandika pale, wamemchokoza wenyewe, Sheikh Mansour ana kifagia kituo, kazi iendelee. Sawa, hii ni miongoni mwa jumbe ambazo zimetokea pale kwenye ukurasa wa Baba Levo, lakini pia akaandika tena, Bro Majay, sijafurahishwa na kitendo cha Diamond kukuibia watangazaji, nichukue mimi kumlipiza. Akaweka emoji za kucheka pia, alafu akaweka kwenye caption, Mansour mtu wa hovyo sana, akiwa anamwambia kwamba huu ni ujumbe ambao anamlenga mkurugenzi wa kituo cha nazungumzia TVE pamoja na EFM ya Majizo ama Francis Caesar kama wengi ambavyo wanafahamu hivyo. Kwa hiyo Baba Levo ameweza kumtumia salamu Majizo kwamba kwa kauli ya kumkejeli kwa namna moja ama nyingine kwa kitendo cha DiamondPlatnumz kama mkurugenzi wa Wasafi Media kuweza kuwachukua watangazaji ambao walikuwa katika kituo chake cha media. Sasa kama ilivyo ada, hii ni Promo Entertainment na mimi ni Pure Magic. Kazi yangu ni kukusogezea kile ambacho kinatokea, nazungumza zile updates zote kiburudani kwa ajili ya kukusogezea taarifa na kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha ya kila siku ya kiburudani zaidi. Sasa ni kusii tu kama wewe ndo kwanza unajumuika na familia yetu ya Promo TV, jaribu kutenga sekunde zako kadhaa na kuweka kidole chako pale kwenye subscribe button, lakini pia baada ya hapo bonyeza alama kengele mara moja tuweze kwenda sana hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu sasa hivi inaonekana ni kama ligi hivi baina ya hivi vituo kuweza kubadilishana watangazaji, kitu ambacho kina wengine wanatafsiri kwamba kinatengeneza thamani kwenye tasnia ya uandishi wa habari na utangazaji, lakini pia wengine wanasema kwamba kama kinaua hivi taaluma ama ule weledi wa utangazaji pamoja na uandishi wa habari. Pia kuna comments za kutosha hapa. Kuna huyu anaitwa black_d_boy_easy ameandika acha uongo na wewe. Hii ni comment ambazo zimetokea kwenye mara baada ya post ya Baba Levo kuashiria kwamba DiamondPlatnumz ametumia kiasi cha shilingi milioni 375 kuwasajili Maulid Kitenge pamoja na Gerard Hando. Sasa kuna comments nyingine zinasema, anaitwa 0 9663 anasema kama ana uwezo bosi wako amchukue Millard Ayo. Lakini pia huyu anasema Kasana_electronics anasema TRA see your post. Sasa wakileta makadirio yao msilalamike na kukimbilia bungeni. Anaitwa Tony Brand underscore anasema watangazaji kama wewe watakosa kazi. Lakini pia huyu anasema anaitwa Sonata anasema nguvu ya kusaga. Umeona bwana. Sasa huyu anaitwa Stefan Rafael anasema hawa wawili bado itakuwa ni Bidazen pamoja na Jonijo bila shaka. Akamention pale Baba Levo akiwa anazungumzia kwa upande wake, maoni yake ni hayo. Lakini pia huyu anaitwa DJ_double_DK anasema sema mwana na wewe unaropoka sana bana. Ha. Sawa, huyu mwingine anaitwa Anita underscore house beauty, House of Beauty anasema mbona wewe ujisifii? Afu Sarafu 349 anasema sawa wewe furahi wewe si chawa tu, ila sisi tunajua kinachoendelea, mwisho maji mtaita mma. Sawa, hiyo ni kwa upande wake. Huyu mwingine anaitwa DJ H Boy TZ 56 anasema tunamtaka na Jonijo arudi Wasafi TV, itakuwa poa sana. Esther Kisando anasema endeleeni kupigwa, akiwa anazungumzia kwamba watu endelee kupigwa na taarifa ya kwake Baba Levo, akiwa anaashiria kwamba kiasi cha fedha ni kingi sana kuliko kile ambacho kinatazamiwa. Sawa, huyu anaitwa Mesha Kandas dot Kasin anasema hiyo hela imetumika wapi? Mmoja hapo alikuwa hana mkataba na kituo, alipigwa chini baada ya kutoa maoni kuhusu serikali kukopa pesa. Iko hivyo. Na maoni ya mfuatiliaji mwingine kwenye ukurasa wa Baba Levo anasema Anaitwa Msaa_Shaji anasema mwambie kuna yatima na wagonjwa waliokosa uwezo wa kujilipia matibabu huku wanaomba na wao msaada. Sawa, hiyo ni kwa upande huo. Huyu mwingine anaitwa Aisha.ps Kali anasema kama anaweza amchukue Millardayo. Sawa. Huyu mwingine anaitwa Dickson anasema wamechokoza nyuki Tabora. Sawa, iko hivyo. Huyu mwingine anaitwa Yohboy anasema extreme, alafu kachokozwa aka mention pale Bear TZ. Iko hivyo. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea pia hapa ni comments na kusogezea. Anaitwa Victor.chua 739 anasema atawamaliza wote pale, tabaki yeye na mke wake, si wametaka show wape. Sawa, ni miongoni mwa taarifa ama comments ambazo wadau mbalimbali wameweza comment kupitia post ama chapisho kupitia mtandao wa Instagram wa kwake Baba Levo, akiashiria ama akitoa taarifa kwamba kiasi ambacho DiamondPlatnumz ameweza kukitoa kama mkurugenzi wa Wasafi Media kwa ujumla kuweza kuwasajili Maulid Kitenge pamoja na Gerard Hando ni kiasi cha shilingi milioni 375 za Kitanzania, kitu ambacho imetafsiriwa ni kiasi kikubwa sana cha pesa, na watu wengi wameweza kumuunga mkono Baba Levo, lakini pia wengine wameacha kumuunga mkono kwa kusema kwamba kama anawapiga hivi ama ameweza kuwadanganya kwa namna moja ama nyingine. So watu wengi wameweza kuamini kwa sababu Baba Levo ni mtu ambaye amekuwa akizungumza ama akiropoka kwa wengi ambao wanamtafsiri siri ambazo ziko chini ya DiamondPlatnumz ama Wasafi Media ama Wasafi kama record label pia WCB. Kwa hiyo amekuwa akizungumza vitu vingi vya ndani kabisa na baadaye huenda vikatokea kabisa. So kwa taarifa kama hizi ambazo zimetokea kwa kusema kwamba kiasi hicho cha fedha kimetumika kuwasajili wawili hawa kwenye kituo cha Wasafi Media ama Wasafi FM, lakini pia ametangaza bado kuna wawili ambao wanatarajiwa pengine kujumuika, na hii imeonekana amehusishwa Bidazen kutokea pale Clouds FM zamani, lakini EFM, lakini pia Jonijo ambapo alikuwa Wasafi ameweza kuhusishwa kwa namna moja ama nyingine. So huenda katika hao wawili wakawa wanahusishwa pia, ama kauli ya Baba Levo ikawa inahusisha Bidazen pamoja na Jonijo kama ambavyo inatafsiriwa. So mimi na wewe hatufahamu, inabidi tuendelee kusikilizia hapa kwenye mchongo mzima wa Promo Entertainment. Na nikukumbushe tena kwa wewe ambaye una join kwenye hii safari yetu ya kiburudani kwa mara ya kwanza, hii ni Promo TV. Subscribe kwa kubonyeza subscribe button na kuomba ufanye hivyo kwa sekunde chache tu, lakini pia bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa mwanafamilia halali kabisa wa Promo TV, na hii utaendelea kuenjoy kabisa Promo Entertainment kila muda ambapo unakuwa inakuja hapa kwenye masikio yako. Mimi naitwa Piwa Magic, Piwa ya Kiswahili alafu Magic ya Kiingereza. Nishike Instagram, unganisha kama neno moja utanipata pale. Weka maoni yako kwenye comment section kwa hili balaa ambalo linaendelea na kwa hiki kiasi cha fedha ambacho Diamond amekitoa kwa mujibu wa Baba Levo. Unahisi wewe una maoni gani? Je, ni fedha halali zimetoka ama tumepigwa tu na Baba Levo? Tuambie maoni yako ni yapi. Weka comment yako kwenye comment section ama sehemu ya maoni, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare taarifa hii kwa wengine pia waweze kusanuka na taarifa hizi. Hii ni Promo Entertainment kwa mara nyingine tena. Ciao.